Wakwende kabisa bure. Kenya kwani ni ya watu wachache? Hapana. Na hapo ndio mimi nimekwama. Na watajua hawajui. Ama ni aje? Watajua? Watajua? Hiyo madharau yao hiyo na hiyo kiburi wako naye. Mimi nataka niwaambie uchaguzi huu tutamalizana na hawa watu wa kiburi na madharau, kwa sababu tutaweka serikali ya mahasla ambayo inaelewa lugha ya mtu mdogo katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Alafu utasikia mwingine anajaribu kusema ati hiyo mambo Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi ninayesimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Ala, ama ni aje? Tunaelewana? Sasa watu wa Chwele, si mimi ndio nimesaidia Uhuru mpaka tumejenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Sasa ati kutafutia mama mboga pesa na kutafutia huyu kijana kazi, ati ni kazi ngumu kuliko ya kujenga reli? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, hapana, no, hapana. Ama ni aje? Mnakubaliana na mimi hii maneno tutarekebisha? Mnakubaliana na mimi hii serikali tutaunda? Eh? Tuko pamoja? Mimi nataka nisikie hapa Chwele kama tumekubaliana. Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, huyu Majimbo tulimchagua juzi, mnataka afanye kazi na hasola ama na kitendawili? Eh? Mnataka afanye kazi na hasola ama afanye na kitendawili? Sasa wewe mheshimiwa, amri ya wananchi lazima ukubali. Si namna hiyo? So kabla sijasema mengine mengi, mimi nataka nimuite mjumbe wa hapa, Mheshimiwa Majimbo, panda hapa. Wewe panda hapo kwa gari ya mdosi. Panda hapo juu.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais Daktari William Samoei Ruto, wajumbe wenzangu ambao nimeona hapa, Mheshimiwa Didmus Barasa wa Kimilili ndio huyu hapa. Nimeona mheshimiwa wa heshima sana ambaye ni mrefu katika East and Central Africa, Mheshimiwa Dan Wanyama ndio huyo hapo. Nimeona Mheshimiwa Meja John Koi Waluke, ndume ya Sirisia ndio hii hapa. Nimeona wajumbe wengi sana. Nimeona Mheshimiwa Mwambu Mabonga. Oh! Nimeona rafiki wangu wa heshima Mheshimiwa Boni Khalwale ndio huyo wako. Haki ya Mungu, wacha niwaambie. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeona rafiki yangu hapa mwenye nilikaranga katika kura yenye iliyopita, Mheshimiwa Kakai, lakini mimi naheshimu Kakai sana. Kakai, wewe panda hapa juu. Panda hapa juu. Bas.
Bas. Sawa sawa. Sorry, sorry. Bandu base mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Enywe mulabona nano. Jioni hii mkiona Majimbo Kalasinga amepatikana hapa jioni hii, na mmeona Evans Kakai hapa Kabuchai, mambo imekwisha sasa. Kwisha sasa. Kwisha. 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 Na jambo la mwisho, naibu wa rais, sisi hapa Chwele ana Bungoma, wewe na sisi, wewe na sisi, naibu wa rais Dr. William Samoei Ruto, I am addressing this one. Oh yes. Oh yes. Anajali wananchi. Anajali wananchi. Anajali wananchi. Mtu ya kujali mama mboga. Sawa sawa. Sasa nilikuwa nasema hili jambo. He, kidogo bandu base hoye! Vijana hoye! Wakina mama hoye! Dr. William Samoei Ruto, kitu moja peke yake, kitu moja ambayo mimi nakubaliana na wewe, ambaye mimi Majimbo nakubaliana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, ni kwamba sisi hatuwezi enda kwa mtu ya kitendawili. Huyo mtu wa kitendawili ndiye alikuja akavunja Moses Masika Wetangula akamtoa katika uongozi. Huyo mtu wa kitendawili ndiye alikataza Wamalwa kijana kuwa rais wa nchi ya Kenya. Huyo mtu wa kitendawili ndiye alipeleka wewe Hague akakufunga, ataka kukufunga. Sasa hapa tumekubaliana, mbona kwa fukilisiane. Lakini ndugu yangu William, wacha nikuombe kitu moja, kwa sababu wewe ni rafiki yangu kidogo vijana. Hata wakati ya by election najua kila kitu. I'm going to do that. Wakati wa by election ambayo ulipita, hata ingawaje wewe ulikuwa katika UDA, wewe ulisaidia mimi bwana. Bwana, sasa wacha tuwache imani. Mimi nawezaje kuacha wewe bwana? Ah, hapana, hiyo itakuwa mtu mbaya bwana. Lakini mwisho mimi niko na heshima ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni party leader wa Ford Kenya, ambaye bado tunaongea. Alafu hapa heshima niko na salamu za mwisho za rafiki yangu wa katikati Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka. Amesema niwasalimie. Naona naja kama kana unakataa. Bado tuko njiani tunasonga tukikuja. Lakini milango wewe ulikuwa na mimi wakati ya Jubilee. Basi alafu tukakuja tukapambana wa UDA na Ford Kenya. Lakini Mungu alisema mimi nikuwe mjumbe. Wewe na mimi tuweke akili zetu pamoja tusaidie hao watu wa Kabuchai. That is the only way tutakuwa tunasaidia hao watu waende mbele. Mahuaka andine nako kweli. Lakini Kakai ndio niwachilie waruke. Kakai at least sema watu wako bwana. Mimi nakupenda bwana.
Wanahasola hoye! Chwele hoye! Wamama mupo? Hebu salamu za Hasola. Huyu ni Hasola 001 Kabuchai, si mnamjua? Abola bali Kakai aliko sina. Aliko kaikai, alimo sindu. Nao niko hapa leo, niruhusu niseme kitu moja. Ile kitu nataka kusema leo, watu wa Bungoma wamehama kwa chama inaitwa Jubilee. Nataka kuambia ni kwa sababu gani. Tumeonyeshwa madharau mingi sana. Tulikuja hapa Kabuchai tukafanya siasa. Na ninaposema hivyo, 2017 Mheshimiwa Majimbo tulikuwa na yeye. Wamama wako hapa, jamii ya Wakikuyu. Nakumbuka tukirudi siku kura ya pili, niliwachukua nikawapeleka pale chini mkiwa mmeambiwa hamutapiga kura, lakini tukakuja tukawachukua tukapiga kura. Kumaliza hiyo kura kidogo, Wakakuja wakatupiga mateke. Wamekuwa wanapiga kila mtu mwenye alifanyia Jubilee kazi, walipiga mimi baada ya miezi 2 ya salamu. Leo mimi nimesalamiana na Mheshimiwa Majimbo na nimemkaribisha kwa chama ya Hustler, ndio Kabuchai tufanye nini? Twende mbele. Bwana awabariki sana.